Karibu mtazamaji wa ITV. Leo tunaangalia namna ambavyo wafanyabiashara wanavyotekeleza maelekezo ya kulipa kodi kwa hiari, lakini je, wanasemaje baada ya mamlaka ya mapato kuanza kuwatambua na kuwashirikisha katika kutatua matatizo mbalimbali?
Kwa majina naitwa Mr. Hardik Bapodra, natokea kwenye kampuni ya Spanish Tiles. Kwa kwanza tunashukuru sana Mamlaka ya Mapato TRA kwa kututambua na hii, na washauri walipa kodi wenzangu walipe kodi kwa muda, walipe kodi vizuri ili nchi iendelee. Taratibu ni nzuri ya kielektroniki na ni nzuri sana kwa sababu inaokoa muda na vile vile ndio nani dunia inapoenda. Kwa hiyo tunashukuru sana jitahidi nani serikali ya Tanzania inajitahidi sana kwa hizi mfumo wa kielektroniki na imeimarisha sana hii kero imeondoka.
Majina naitwa Ahmed Nur Jamal, ni katibu wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Tuko hapa leo kupata zawadi kutoka TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Sisi kama walipa kodi wa Arusha, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwaelekeza TRA wakusanye kodi bila kutumia mabavu. Kwa matokeo chanya, sasa hivi tumevuka malengo, lakini pia tunaona sasa hizi zawadi zitakwenda kufungua fursa na kuhamasisha wafanyabiashara kulipa kodi kwa hiari. Lakini pia tunaendelea kuiomba Mamlaka ya Mapato TRA kuangalia zile changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza katika ufanyaji wa biashara ili tuendelee kulipa kodi kwa hiari.
Watendaji wa mamlaka hii ya mapato nao wanazungumzia hatua waliofikia katika kuwashirikisha wafanyabiashara kulipa kodi kwa hiari.
Tunawapongeza wote mliochangia kwa namna moja au nyingine. Wastani wa makusanyo tulifikia 105% katika robo ya kwanza ya mwaka. Kwa tunaona kuna dalili njema kwa ushirikiano wetu na nyinyi, na tunaamini kwamba hakika tutaweza kufika mwisho wa mwaka salama. Naamini kwamba makusanyo haya tunayakusanya katika misingi ile ambayo tuagiza Mheshimiwa Rais, ili tuweze kukusanya kodi kwa weledi na sio kutumia nguvu, lakini pale ambapo inatokea changamoto tuweze kuzungumza na walipa kodi wetu kutatua changamoto hizo ili waendelee kulipa kodi na kufanya biashara huku wakilipa kama kuna madeni wayalipe kwa utaratibu ambao tunakubaliana.
Katika kutambua mchango huu mahususi wa walipa kodi na wadau mbalimbali, serikali kupitia Mamlaka ya Mapato imeandaa wiki ya mlipa kodi ambayo ni maalum kwa ajili ya kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi wote kwa mchango wao kwa taifa. Tunaheshimu mchango wa kila mlipa kodi katika taifa hili bila kujali ukubwa au udogo wake, kwani kila mmoja ana mchango muhimu kwa nafasi yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na ukweli kwamba tunawapongeza walipa kodi wote, pia tunaitumia wiki hii kuwatambua na kuwatunuku vyeti na zawadi walipa kodi na wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na mchango mkubwa zaidi katika kusaidia na kuwezesha shughuli za usimamizi wa kodi. Walipa kodi wanaotambuliwa na kuzawadiwa wanatoka katika mkoa mzima wa Arusha pamoja na wilaya zake, wakiwemo walipa kodi wakubwa, wakati na wadogo. Hii inakusudia kuwatia moyo zaidi na pia kuwapa hamasa wengine kuongeza juhudi zaidi katika uzingatiaji wa matakwa ya sheria za kodi.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana John Mongella anazungumzia hali ilivyo katika mkoa wa Arusha.
Inawezekana changamoto bado zipo, lakini umfikishie salamu Kamishna Jenerali kwamba timu tulionayo mkoa wa Arusha chini ya dada yangu Eva inafanya kazi nzuri sana, lakini tumeshuhudia kwanza mazoezi ya kuwakutanisha wakusanya kodi kukaa pamoja na walipa kodi yamekuwa yakifanyika mara kwa mara, na hilo sisi linatupa dalili nzuri, kwa sababu maendeleo ya nchi yetu yanatutegemea sote, wakusanyaji na walipaji.
Lakini baada ya kutunukiwa tuzo mbalimbali za walipa kodi wale ambao wamefanya vizuri, je, wao wanasemaje?
Nilipopata tunzo hili nimefurahi, na nafikiri ni mara ya pili. Mnakumbuka kwamba mwaka 2021 nilipata tunzo kwa upande wa madini, mlipaji bora wa mapato kwa upande wa madini, na leo tena nashukuru Mungu kupata tunzo tena kwa upande wa TRA.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, lakini pia jitihada hizo zote za kwangu mwenyewe pamoja na serikali yetu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu, yeye ndiye ametengeneza mazingira mazuri haya ambayo mnaona negotiation ndio inayotumika sana katika mambo ya TRA, sio nguvu tena. Lakini pia jitihada za mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa tulionayo ni mtu ambaye anaamini katika mazungumzo na katika maelewano, na ndio maana tumefikia hapa. Kulipa kodi ni kusaidia mpaka ule maskini wa chini kupata maji, kupata barabara, kupata madawa. Sasa wale ambao wamejaliwa nguvu ya kufanya kazi na wakawa na neema ya Mungu akapata baraka, ni vizuri wakalipa kodi, kwa sababu ndipo tunaweza kupata. Ndio maana tunazo viongozi, mkuu wa mkoa, rais. Kama hakuna mapato, hata rais hawezi kuendesha nchi. Lazima tukubali hilo. Kwa hiyo hata viongozi pia hawawezi kukaa kimya kukubali kwamba watu wasilipe kodi. Kwa hiyo watu watakuwa wanajidanganya. Nafuu tujitokeze kabisa wasiwasi tulipe kodi.
Kwanza nimshukuru sana mama, alichokifanya ni kitu cha kipekee katika Tanzania, hakijawahi kutokea kwa rais yoyote. Kwa hiyo kwanza nimshukuru kwa hiyo, hilo ni jambo kubwa sana. Lakini pia hii tunzo tuliopewa, hatukupewa tuzo sisi viongozi, ni tunzo la wafanyabiashara. Wafanyabiashara ndio wamelipa, ndio wamekwenda mbele ya kwetu sisi na wamefanikisha mpaka sisi tumeshika hiyo tuzo kwa niaba yake. Kwa hiyo tunawashukuru wote pamoja na viongozi wa serikali wote walioweza kusimamia. Na Arusha sasa hivi tunaenda kifua mbele kwa sababu tumeweza kuvuka lengo na limetangazwa hapa, na haya yote yanatokana na wafanyabiashara kuweza kujitoa katika kulipa kodi.
Kutoka hapa jijini Arusha, mimi naitwa Asiraji Mvungi.